Habari mtazamaji wa DECI TV, kwa hisani ya Koki Media napenda nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya masomo ya shule ya msingi na sekondari. Leo tunakuletea kipindi kingine kama mwendelezo wetu ulivyo katika mfumo wa maswali na majadiliano. Jina langu naitwa Mwalimu Pasco Mashamba, mwalimu wa masomo ya biolojia na kemia. Mpenzi mtazamaji, leo ninaye mwalimu mtaalamu wa somo la Kiswahili ambaye atatufundisha leo somo la Kiswahili katika mada inayoitwa fasihi. Lakini pamoja na hayo, vipindi hivi mpenzi mtazamaji ukipenda kuvifuatilia vinapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Kwenye Facebook andika Pasco Mashamba, kwenye Instagram andika Paschal Mathinde, lakini pia kwenye YouTube inaandikwa Paschal Mathinde. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kitaendeshwa katika lugha tatu: lugha ya Kiingereza kwa masomo ya sekondari isipokuwa somo la Kiswahili, lakini pia tutafundisha lugha ya Kifaransa na pamoja na lugha nyingine za kimataifa ikiwepo Kichina pamoja na Kihispania. Kwa maana hiyo sasa, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mwalimu ambaye tutakuwa naye leo aweze kujitambulisha na baadaye tutaendelea. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana mtangazaji wa DECI. Naitwa Mwalimu Kumbuka Mabele, nafundisha somo la Kiswahili. Kwa leo tutajifunza fasihi, ila tutajikita katika fasihi simulizi.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimesema awali, mwendelezo wa kipindi cha leo utakuwa ni wa mjadala, ni wa ufundishaji pamoja na mjadala wa maswali kutoka katika mitihani ya kitaifa ambayo imeshapita, lakini pia tutapitia muundo wa mitihani ya kitaifa hasa kidato cha nne. Kwa naomba nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mwalimu wa somo la Kiswahili aweze kutupitisha kidogo kwenye mada ambayo anaweza kutufundisha, na baadaye tutarudi hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika mada aliyofundisha katika somo la Kiswahili hasa kwa mitihani ya kitaifa. Karibu sana, tumsikize mwalimu.
Ndugu watazamaji, ndugu wanafunzi, karibuni kwenye mjadala wetu wa fasihi kwa ujumla. Lakini leo tutaanza na maana ya fasihi. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kutazama maana ya fasihi ni nini. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha au maneno kufikisha ujumbe au fikra za binadamu kwa jamii. Tunasema inatumia lugha. Nyenzo kuu ya fasihi ni lugha, kuwasilisha fikra za mwanadamu katika jamii. Sasa tuangalie maana ya neno sanaa. Kwa kuwa tumetumia kwenye maana ya fasihi, sanaa ni kitu gani? Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyo katika fikra za mwanadamu. Ufundi kuwasilisha mawazo na ujumbe ulio katika fikra za binadamu. Sifa kuu ya sanaa ni nini? Sifa kuu ya sanaa ni uwezo wa kuonyesha ustadi na ufundi wenye mvuto kwa hadhira. Inaonyeshaje mvuto? Mathalan, mchonga vinyago akichonga kinyago, yule mtazamaji akiona uzuri wa kile kinyago, ile ni ufundi, ni stadi. Katika fasihi ni lugha. Fanani anapotumia tamathali za semi, ule tunasema ni ufundi, ule ni ustadi wa kuwasilisha ujumbe. Kwa mfano, tunaweza kusema binti alipopita, binadamu, miti, wote kwa pamoja walimshangilia kwa shangilio kuu. Ule ni ufundi, ni ustadi wa kuwasilisha uzuri na urembo wa yule binti. Sasa tuangalie matawi ya sanaa. Tuna matawi 9 ya sanaa. Tuna mziki, tuna fasihi, tuna utalizi, tuna ususi, tuna sanaa za maonyesho, tuna uchongaji, tuna ufinyanzi, na tuna ufumaji. Haya ndio matawi ya sanaa. Lakini kwa leo sisi tutajikita kuangalia tawi mojawapo la sanaa ambalo ni fasihi, na kubwa zaidi tutaangalia fasihi simulizi. Sasa baada ya kumaliza hiki, tuangalie aina za fasihi. Tuna aina mbili za fasihi. Tuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Aina hizi zimepatikana kulingana na uwasilishwaji wa zile fasihi. Fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya mazungumzo au masimulizi, na fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa katika njia hizo za kuwasilisha ndio tukapata aina mbili za fasihi.
Tuangalie maana ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni sanaa inayotumia lugha au masimulizi kuwasilisha, masimulizi ya mdomo kuwasilisha ujumbe kwa hadhira. Tunaposema kwamba inatumia njia ya masimulizi ya mdomo kuwasilisha ujumbe kwa hadhira, ni kwa mfano masimulizi ya hadithi, michezo ya maigizo, zote zile zinatumia lugha, masimulizi kuwafikisha ujumbe kwa hadhira. Sasa tuangalie mambo kuu sita yanayostahiki yawepo ili fasihi simulizi iweze kutendeka. Jambo la kwanza ni fanani. Lazima awepo mtu anayewasilisha ule ujumbe. Jambo la pili ni hadhira, awepo msikilizaji au wasikilizaji wa ule ujumbe. Tatu tunasema tukio, kuwe na tukio la kufanyika, yani jambo linaloweza kufanyika. Nyingine tunasema ni fani inayotendeka, fani inayotendeka, wakati na mahali. Sasa tuanze kuangalia kimoja baada ya kingine. Tunaposema fanani, maanake ni mtu anayewasilisha ile kazi ya fasihi. Mathalani, babu kakaa na wajukuu. Kwa babu anaposimulia hadithi fulani kwa wajukuu zake, babu yeye ni fanani, na wale wajukuu ni hadhira, yani ni wasikilizaji. Fani inayotendeka ni kile kinachosimuliwa. Je, ni nini kinachosimuliwa? Ni hadithi? Kinachosimuliwa ni riwaya au ni tamthilia? Hiyo ndio tunasema ni fani inayotendeka. Tukio tunasema ni lile jambo linalosimuliwa. Ila hadithi inasimuliwa juu ya nini? Na mahali ni pale walipokaa, babu alipokaa na wajukuu zake, hiyo ndio tunasema mahali inapochukuliwa. Sasa tunasema wakati. Wakati tunaangalia wakati wa kihistoria. Mathalani tunaweza kusema vita vya Uganda na Tanzania. Ile ni masimulizi ya kihistoria. Lakini tunaweza kuangalia ni wakati maalum au majira maalum. Mathalani majira ya kiangazi, kipupwe, majira ya baa la njaa, hiyo yote inaweza kuwa hivyo. Sasa kwa pamoja tuangalie tena sifa za fasihi simulizi. Kwanza, huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Pili, huhifadhiwa akilini au kichwani mwa fanani. Namba tatu, hubadilika kulingana na muktadha wa fanani. Namba nne, huwa na hadhira tendi. Namba tano, ni mali ya jamii nzima. Sita, ni tendaji.
Kata hizo.
Sasa tuangalie ufafanuzi wa hizi sifa. Tuanze na sifa namba moja, kuwa huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Fasihi simulizi hutegemea mawasiliano ya lugha. Mzungumzaji fanani azungumze mbele ya hadhira. Ndio maana tunasema hiyo ni sifa kuu kwa fasihi simulizi kuwa inawasilishwa kwa njia ya mdomo, yani kwa masimulizi ya mazungumzo. Sifa ya pili tunasema huhifadhiwa kichwani mwa jamii au fanani. Fasihi simulizi awali tangia kuanza kwake inahifadhiwa kichwani mwa fanani au mwa jamii, na ndiyo inalisishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine kwa njia ya masimulizi. Japokuwa kulingana na mabadiliko ya teknolojia na sayansi, kuna njia mbalimbali sasa hivi zimeibuka za kuhifadhi fasihi. Namba tatu, fasihi hubadilika kulingana na muktadha wa fanani. Hapa muktadha wa fanani ukoje? Fanani anapokuwa anasimulia, anaweza kuona hadhira yake haiko pamoja na yeye. Kwa hiyo akaamua kufanya vitendo, mathalani akatumia viungo vyake vya mwili, akatikisa kichwa, akapiga kope, akapiga makofi, akashangilia au akaanzisha wimbo. Sasa hiyo ndio tunasema kwamba fanani, kwamba fasihi hubadilika kulingana na muktadha wa fanani. Namba nne, fasihi simulizi huwa na hadhira tendi. Kwa nini tunasema hadhira ya fasihi ni tendi, fasihi tendi? Kwa sababu ile hadhira inashiriki moja kwa moja hisia za fanani. Fanani akicheka na hadhira inacheka.
Fanani akiimba na hadhira inapokea wimbo inaimba. Fanani akipiga makofi na hadhira ile inapiga makofi. Kwa hiyo tunasema hadhira ya fasihi simulizi ni tendi, sababu inashiriki moja kwa moja vitendo vya fanani. Tuangalie namba 5. Sifa ya tano ya fasihi simulizi, tunasema fasihi simulizi ni mali ya jamii nzima. Kwa nini mali ya jamii nzima? Fasihi simulizi mtunzi wake huwa hafahamiki, kwa sababu inarithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo inamilikiwa na jamii husika ya ile hadithi. Mathalan, ukichukua hadithi ya sungura na fisi, huwezi kujua ni nani aliyeitunga ile hadithi. Kwa hiyo tunasema hii ni sifa mojawapo, kwa sababu inamilikiwa na kila mmoja katika ile jamii. Namba 6 ni tendaji. Tunasema fasihi simulizi ni tendaji kwa sababu fanani na hadhira wote wanashiriki katika vitendo. Fanani kwa mathalani, fanani anaweza kuweka madoido ya muondoko, labda kama bega moja liko juu, basi na hadhira na yenyewe inashiriki pale pale yale matendo. Kwa hiyo tunasema fasihi simulizi ni tendaji. Ukichukulia mfano tamthilia, mchezo wote wa maigizo, unakuta hadhira na kama ni tukio la huzuni, na hadhira na yenyewe utaona inahuzunika. Kwa hiyo maana yake fasihi simulizi ni fasihi ya vitendo. Sasa tuangalie uhai wa fasihi simulizi. Ya kwanza ni uwepo wa fanani. Namba 2 ni uwepo wa hadhira. Namba 3 ni mali ya jamii nzima. Namba 4 huenda na wakati. Namba 5 uwepo wa fanani na hadhira kwa pamoja. Tuanze namba 1, uwepo wa fanani. Fanani analeta uhai katika kazi ya fasihi simulizi kwa sababu fanani ndio anayesimulia, fanani ndio anayewasilisha ile kazi yake ya fasihi simulizi. Kama fasihi simulizi ni ya huzuni, fanani ataonyesha huzuni. Kama ile kazi ya fasihi simulizi ni furaha, fanani ataonyesha furaha. Sasa ile hali ya matendo yale ya fanani ndio anayoleta uhai wa kazi ya fasihi simulizi. Namba 2, uwepo wa hadhira. Hadhira inaleta uhai katika kazi ya fasihi simulizi kivipi? Hadhira anashiriki vitendo vya fanani. Sasa lile tendo la hadhira kushiriki vitendo vya fanani, iwepo kupiga makofi, kama ni ngoma utakuta naye anacheza, kama ni mziki utakuta naye anacheza miondoko mbalimbali. Ile yote tunasema wanaleta uhai wa kazi ya fasihi simulizi kwa kuwa anashiriki hisia za fanani moja kwa moja. Namba 3 ni mali ya jamii nzima. Fasihi inapokuwa mali ya jamii nzima inahitaji uhai. Fasihi inapokuwa mali ya jamii nzima inaleta uhai kwa sababu inaweza kusimuliwa sehemu yoyote na mtu yoyote, rika lolote. Wazee wanaweza wakasimulia wajukuu, au wazee wanaweza wakasimuliana wao kwa wao, watoto wanaweza wakasimuliana wao kwa wao, au wakacheza ile michezo yao ya watoto wao kwa wao. Hiyo yote inaleta uhai kwamba jamii nzima inashiriki katika fasihi simulizi. Kwa hiyo inaleta uhai wa ile fasihi simulizi. Tuangalie namba 4, huenda na wakati. Kwenda na wakati kunahitaji uhai katika fasihi simulizi, kwamba fasihi simulizi inakubali mabadiliko ya jamii yanayotokea. Mathalani, kabla fasihi simulizi ilikuwa ni ngoma, tulikuwa na vinubi na ngoma, lakini baadaye tukaja kawa na gitaa na zumari. Hiyo yote ni mabadiliko, na vyote hivyo vinaleta uhai katika masimulizi ya fasihi simulizi. Kutoka kwenye zeze tukaingia kwenye gitaa, huo wote ni uhai wa fasihi simulizi. Kwa hiyo tunasema fasihi simulizi inaenda na wakati. Uwepo wa fanani na hadhira kwa pamoja. Uwepo wa fanani na hadhira kwa pamoja kunaletaje uhai wa fasihi simulizi? Ni kwamba fanani anaposimulia, hadhira anaposikiliza. Fanani anasimulia masimulizi kwa mdomo, hadhira anasikiliza masimulizi kwa masikio, lakini wote kwa pamoja wanachangia hisia za yale masimulizi. Mathalani, fanani anasimulia kuhusu zimwi lililokuwa linakula watu katika kijiji fulani. Anaposimulia lile zimwi, hadhira na yenyewe inashiriki Ile hisia ya Fanani anaposimulia lile nini juu ya lile zimu lililokula watu katika kijiji kile. Kwa hiyo hiki kinaleta uhai wa fasihi simulizi kwa kuwa Fanani na Hadhira wote wanashiriki kwa pamoja matendo na hisia. Fanani anashiriki hisia za Hadhira na Hadhira anashiriki hisia za Fanani. Kwa hiyo uwepo wao kwa pamoja pale unaleta uhai wa fasihi simulizi. Sasa tuangalie wahusika wa fasihi simulizi. Wahusika wa fasihi simulizi tuna Fanani, tuna Hadhira, tuna wanyama, tuna binadamu, tuna vitu na mahali. Tuanze kufafanua namba moja. Fanani, msimuliaji. Ili fasihi simulizi isimuliwe ni lazima pawepo na fanani. Fanani ni yule anayetoa ile masimulizi. Kwa hiyo yule ni muhusika mojawapo. Tuangalie hadhira. Hadhira ni msikilizaji. Kwa hiyo msikilizaji yoyote anaposikiliza yale masimulizi, na yeye ni mhusika katika ile kazi ya fasihi. Tuangalie wanyama. Wanyama tunapo Fanani anapomtumia mnyama, kwa mfano sungura, pale anakuwa anawasilisha nini? Sungura anawasilisha ujanja. Sungura anawasilisha hekima na busara. Hali kadhalika kama Fanani ametumia fisi. Fisi maana yake inawakilisha nini? Inawakilisha mtu mwoga, inawakilisha mtu mlafi, inawakilisha mtu mchoyo. Kwa hiyo hao wote ni wahusika wa fasihi simulizi. Binadamu. Binadamu ni mtu au kitu chenye fikra ya kibinadamu. Ile ndio tunamuita binadamu, mwenye matendo ya kibinadamu, na yeye ni mhusika wa fasihi simulizi. Vitu na mahali. Tunapoongelea vitu na mahali, tunaongelea misitu, tunaangalia makaburi, tunaangalia mapori, vyote vile tunasema ni wahusika. Mtu anaweza kusimulia kisa, Fanani anaweza kusimulia kisa kinachohusu aidha joka kubwa linaloishi porini lile anaposimulia. Tuangalie wahusika namba 5, vitu na mahali. Tunaposema vitu na mahali, tunamaanisha makaburi, mapori, misitu, visima, bahari, maziwa, vyote hivyo ni wahusika wa fasihi simulizi. Mathalani, Fanani anaweza kusimulia joka kuu lililokuwa likipatikana katika msitu fulani, liliweza kuangamiza jamii fulani, lakini pakaibuka kijana mmoja shujaa aliyeweza kuliua lile joka. Kwa hiyo hile ni wahusika. Na mazingira haya, wahusika hawa huwa wanatengeneza hisia kali sana kwa wasikilizaji, aidha hisia ya hofu au hisia ya ushujaa. Kwa hiyo hapa ndiyo tunahitimisha mjadala huu, lakini kabla ya kufunga mjadala wenyewe kuna kitu kimoja inabidi tukiangalie. Je, ni kitu gani kinachotofautisha fasihi na aina nyingine za sanaa? Kitu kikuu kinachotofautisha fasihi na aina nyingine za sanaa ni lugha. Fasihi pekee ndio inayotumia lugha katika kuwasilisha ujumbe wake kwa fikra. Lakini kingine ni mtindo. Fasihi inatumia mitindo mbalimbali ambayo inaambatana na matendo katika kuwafikisha ujumbe. Kwa hiyo vitu viwili ni vitu vikuu vinavyotofautisha fasihi na aina nyingine ya sanaa.
Mpenzi mtazamaji wa Desi TV, nadhani tumekuwa pamoja katika kipindi ambacho mwalimu ametupitisha katika sehemu mbalimbali katika mada aliyokuwa ameiandaa ya fasihi kwa ujumla. Sasa nakurejesha katika mjadala huu ambao utakuwa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tutaipitia katika kipindi hiki ni ile inayohusu muundo wa mtihani wa kitaifa, hasa katika mgawanyo wa maswali na mada katika mtihani wa kidato cha 4. Sehemu ya pili tutaangalia sasa maswali jinsi yalivyoweza kujitokeza katika mabadiliko ya kimuundo. Mwalimu atatuelezea hapa changamoto ambazo mwanafunzi anapambana nazo hasa katika mabadiliko haya ya muundo na ni jinsi gani ya kuweza kuyajibu maswali hayo. Karibu sana. Mwalimu, hapa nina mitihani ya miaka mitatu tofauti.
Naam. Ndio.
Mitihani hii iko katika miundo miwili tofauti.
Sawa.
Nini changamoto ya mabadiliko ya miundo ya mitihani kwa mwanafunzi, hasa mwanafunzi wa kidato cha 4?
Miundo ili Baraza la Mitihani lilifanya mabadiliko kidogo ya muundo wa mtihani, ilifanya mabadiliko ya muundo wa mitihani kuanzia mwaka jana. Ukitazama kuanzia mwaka 2014 kurudi nyuma, Mtihani wa Kiswahili ulikuwa na sehemu kuu tano, na katika sehemu hizo kuu tano maswali ya fasihi yalikuwa yanatoka katika sehemu ya tano ambayo sehemu E, na kulikuwa na maswali mawili, swali la 11 na la 15. 15 ilikuwa ni swala lazima, na maswali hayo yalikuwa na alama 15 15. Sasa baada ya mabadiliko ya mtihani mwaka jana, baraza limetoa mtihani una sehemu kuu tatu. Kwa hiyo maswali ya fasihi yamerudishwa sehemu A. Sasa hivi maswali ya fasihi yanakuwa katika sehemu ya kuchagua na yanakuwa na alama moja moja. Kwa hiyo inawezekana baraza, wataalamu waliona uzito wa maswali ya fasihi simulizi, aidha kwa wanafunzi ilikuwa ni tatizo katika kufanyaje kuyajibu. Ndio maana waliondoa kule kwenye alama 15, sasa wameamua kuyarudisha katika sehemu A kwenye alama moja moja katika swali, na imekuwa ya kuchagua.
Ndugu mtazamaji, na hasa wewe mwanafunzi wa kidato cha 4 au kidato cha 3 unayetegemea kufanya mtihani wa taifa wa mwaka huu au mwaka kesho, kama mwalimu alivyosema kwamba sasa kuna mabadiliko ya muundo wa maswali. Nimeamua kuja na hizi karatasi makusudi kwa sababu pamekuwepo na upotoshaji hasa wa ufundishaji pale ambapo mwanafunzi hasa madarasa yale ya mtihani anafundishwa kwa kukaririshwa kupitia hii mitihani iliyopita. Ninazo mitihani miwili kama nilivyosema. Kwa mfano nichukue mtihani mwaka 2017 sehemu ya 5 ilikuwa na swali la 11 pamoja na swali la 15, na ilikuwa imesema hivi. Kichwa cha habari kinasema ushahidi wa maelezo ya mwalimu unapatikana kwenye mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2017 na mwaka 2018 na kurudi nyuma. Nikupe mfano wa karatasi hii ambayo ni ya mwaka 2018 sehemu ya 5 ilikuwa na alama 45. Na hapa mwanafunzi alitakiwa ajibu maswali mangapi? Matatu. Na kila swali na marks 15. Na swali pekee la fasihi lilikuwa ni swali la 11. Lilikuwa nasema fasihi simulizi ikihifadhiwa katika maandishi hupoteza uhai na uhalisia wake. Fafanua changamoto nne zinazoweza kujitokeza kwa kuhifadhi fasihi simulizi katika maandishi. Mwalimu, unasemaje kuhusu hilo swali? Sawa. Basi naomba turejee kwenye huu mtihani wa mwaka jana wa kidato cha 4 ambapo maswali ya fasihi yamerushwa katika sehemu ya kwanza. Na ninavyoyaona yamepunguziwa uzito sana kwa sababu katika sehemu ya kwanza kuna maswali mawili ambapo maswali ya fasihi yako katika vipengele vinne, maana yake kuna marks 4 tu kwa mwanafunzi. Unazungumziaje juu ya hili?
Na ile wamepunguza uzito wa maswali na athari yake inaweza ikawepo. Inawezekana watoto wasisome sana fasihi simulizi kwa sababu kule ilivyokuwa kwa maksi 15, maana yake ilikuwa inamlazimisha mtoto kuifuatilia fasihi simulizi ili apate alama 15, kwa sababu ilikuwa ni swala lazima fasihi simulizi alama 15. Sasa kurudisha huku, maana yake, na ukiangalia fasihi simulizi ilivyopana, inawezekana mtoto akaona haina umuhimu wa kusoma fasihi simulizi. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha fasihi simulizi ikaanza kupotea katika jamii.
Basi naomba tupite haraka haraka, msaidie mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi hiki angalau kupitia mwanafunzi ambaye anaweza akapitia mtihani huu aweze kujua majibu sahihi au majawabu sahihi ya maswali kama. Naomba tuanze na swali la tatu. Ni seti ipi inawakilisha kikamilifu wahusika wa fasihi simulizi? Hapa amekupa seti tano. Seti ya kwanza inazungumzia vitu, mahali, wanyama, binadamu, fanani na mleba. B. Hadhira, wanyama, mareba, binadamu na fanani. C. Hadhira, binadamu, wanyama, vitu, mahali na fanani. D. Fanani, vitu, mahali, binadamu, mareba na wanyama. E. Wanyama, manju, binadamu, vitu, mahali na mareba. Swali letu tunalirudia. Ni seti ipi inawakilisha kikamilifu wahusika wa fasihi simulizi? Na uzuri kipengele cha wahusika fasihi simulizi umekifundisha. Naomba jibu hapa.
Na tumekitaja. Jibu ni cha, yaani fanani, hadhira, binadamu, wanyama, mahali na vitu.
Okay. Swali linalofuata linasema hivi, ni sifa ipi haitofautishi fasihi simulizi na fasihi andishi? Bahati mbaya tunazungumzia fasihi andishi. Naomba tu lakini tupate majibu yake.
Naam.
Ni sifa ipi haitofautishi fasihi simulizi na fasihi andishi? Majibu yake ni kama ifuatavyo. A, ukubwa. B, uhifadhi. C, uwasilishaji. D, ukuaji na E, ueneaji.
Kitu ambacho hakitofautishi ni uwasilishaji, sababu zote zinawasilishwa kwa kutumia lugha.
Mpenzi mtazamaji wa Desi TV, naomba leo tuishie hapo, lakini pia naomba uendelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo nimekutajia. Mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine. Ni matumaini yetu ya kwamba umejifunza vya kutosha katika mada iliyowasilishwa na mwalimu Kumbuka Japhet Mabere kwa leo.
Kutoka hapa Koki Media sisi hatuna la ziada. Karibu sana, tembelea mitandao yetu ya kijamii. Asante sana kwa kutusikiliza.